Sasa kwenye movie yetu leo bwana, tunakutana na mrembo mmoja hivi ambaye anaitwa Uche Montana, lakini kwenye hii movie amesimama kwa jina la MONICA. Huyu binti bwana ni mpambanaji sio poa. Wazazi wake wote wawili wote wapo hai, na pia MONICA na wadogo zake mapacha ambao ndo hao unaowaona hapa waliolala. Wa kike anaitwa Chika na wa kiume anaitwa Bobo, na bado wao wote wanasoma, lakini yeye hasomi wala nini, maana alishaacha shule kitambo sana, na kwa sasa yuko zake bize tu kusaka sasampa, na kila siku huwa anawasisitiza sana wadogo zake wazingatie masomo. Sasa hapa alikuwa anataka kutoka kwenda kupambana na mishe zake, lakini pia ni asubuhi sana, so akawa anawaga wadogo zake hapa akiwaambia kwamba waendelee kulala tu, pakipambazuka vizuri watakuja kuamshwa na baba yao. Yaani MONICA amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye familia yake kwa sababu huwa anamsaidia mama yake kwenda kufanya biashara yao ya kuuza akamu. Yaani hiyo akamu kwa huko kwao Nigeria ni kama vile uji fulani hivi, na anafanya yote hayo ili kuweza kupata pesa kwa ajili ya kusongesha gurudumu la familia. Aisee, hii ni zaidi ya movie, na kama haitakugusa basi utakuwa una moyo wa chuma. Lakini kabla tujaendelea, ningependa nikupe sekunde 5 tu uweze kusubscribe na kubonyeza hiyo alama ya kengele ili uwe mwanafamilia wa Mentalix Recaps. Okay, sawa, tuendelee. Sasa kuna mchizi mmoja hivi ambaye anaitwa Uzo. Sasa huyo bwana kila anapomuona MONICA ni lazima amuite na kuanza kumtania tania pale, mara wakati mwingine amekuwa akimpa pesa, lakini bi mkubwa anapoona kuwa mwanaye anapewa pesa wala haongei wala nini. Si unajua tena familia yenyewe ni ya kimaskini na wamekuwa akizunguka sana mitaani kutafuta hiyo hiyo pesa, so inakuwa ni ngumu kumkataza Uzo kufanya mambo yote hayo kwa mwanaye. Na kila wanapofika nyumbani, MONICA anaanza kulalamika akiongea akimwambia mama yake kwamba mi sipendi kabisa Anko Uzo anavyonishikashika ise. Sasa kutokana na visenti senti ambavyo Uzo amekuwa akimpatia MONICA kila anapokutana naye, bi mkubwa akaanza kumtetea. Hebu msikilize sasa anavyosema. Sasa kwani akikuita wewe kuwa ni mke wake, kwani ni mke wake kweli? Si utani tu wa MONICA jamani. Na bi mkubwa hapa akawa anamwambia mwanawe kwamba yani huyo Uzo ambaye tunamzungumzia hapo, jua ni mteja wetu mzuri sana. Hebu kwa makini tusije tukampoteza na hizo tabia zako za ajabu. MONICA amekuwa akiwapenda sana wadogo zake ambao ndo hao mapacha. Yaani kila siku asubuhi kama hajatoka mapema basi huwa anawaamsha na kuwapeleka shule. Yaani kuna wakati uko radhi atumie pesa ambayo ameiweka kama akiba mfukoni mwake kuwanunulia hata wadogo zake vitu ambavyo vitawafurahisha kama vile biskuti, pipi na vitu vingine kama hivyo. Sasa kutokana na ugumu wa maisha, MONICA akaanza kujifunza ufundi cherehani, na hapa tunamuona akiwa ndo anapiga piga zake kazi kwenye fremu ya mtu, na amekuwa akikubalika sana kutokana na kazi ambavyo anaifanya. So ikafikia kipindi wateja wengi sana wakawa wanakuja hapa kwenye hii fremu kwa sababu wametokea kumwamini. Kila siku baada ya kumaliza kushona shona na unapofika muda wa watoto kurudi nyumbani, huwa anawafuata shule na kuwarudisha mpaka nyumbani. Yaani pamoja na uchovu wote aliokuwa nao kwenye kushona plus kutoka kuwafuata watoto shule na kuwarudisha nyumbani tena huko akiwa anatembea kwa miguu, lakini anapofika tu nyumbani kama kuna kazi nyingine basi bi mkubwa ni lazima atamuita ili kuweza kumsaidia. Yaani hata kama chakula ni kidogo basi MONICA ni lazima aache kula, lakini wadogo zake wale kwanza washibe kisha yeye ndo wale. Dani upendo wa ajabu sana huu. Sasa bwana, leo mzee amemweka kikao bi mkubwa na kumwambia kwamba anataka MONICA aweze kurudi shule ili amalize mitihani yake. Sasa hapa mama akawa anamwambia mzee, sawa, ni jambo jema sana hilo, lakini shida inakuja ni kwamba tutawezaje kufanya mambo yote hayo? Sasa bi mkubwa ameongea hivi akimaanisha kwamba uchumi wa familia yao ni mdogo sana. Sasa Maza akawa anaongea, unajua hata pesa ambayo unaipata kwenye mshahara wako ukichanganya na hii pesa kutoka kwenye biashara yangu bado inakuwa ni ndogo sana, yani haiwezi kutosha kusimamia mambo yote hayo. Mimi ninachoshauri ni kwamba MONICA angesubiri kwanza wadogo zake wasome kwanza, alafu yeye baadaye atarudi shule kumalizia. Sasa mzee akamwambia mke wake kwamba amemuomba kaka yake pesa na ameshamwahidi kwamba mwezi ujao atamtumia. Ila sasa bi mkubwa akawa anasema eti sina uhakika kama hiyo pesa itatumwa. Mzee akasema na kama hiyo pesa itatumwa basi atamwandikisha MONICA kabisa ili akafanye mtihani wake. Yaani hapa bi mkubwa alikubali kinyonge sana, lakini moyoni mwake wala hatamani kitu kama hiko kifanyike. Sasa sijajua yeye bi mkubwa ana mawazo gani, au huende ikawa anahofia kwamba MONICA atakaporudi shule atakosa msaidizi kwenye biashara pamoja na vile visenti senti ambavyo amekuwa akipewa na Uzo. Mimi na wewe hatujui, ila huko mbeleni tutakuja kuelewa tu kila kitu. Sasa hapa bi mkubwa akawa anasema, lakini kwa upande wangu mimi naona MONICA anajua kuongea Kiingereza, anajua kuandika vizuri, yaani kuna vile vitu muhimu ambavyo mwanafunzi ni lazima avijue, lakini MONICA tayari anavijua. Sasa kwa ushauri wangu mimi ni kwamba yani ni bora tu ungedili na hawa wadogo zake mapacha kuliko kumhangaikia MONICA kwa sasa, kwa sababu kutokana na levo yake MONICA anaweza akaanza hata Maisha. Nasema hivyo kwa sababu mume wangu kuwasomesha watoto wote watatu hawa itakuwa ni kazi sana. Yaani hapa bi mkubwa hajisikii vizuri hata kidogo. Mzee anapoongelea mambo ya kumrudisha MONICA shule. Hapa bi mkubwa alikuwa akiongea akisema kwamba ise mwili wangu unauma sana. Yaani ni kama vile nimepigwa na ukuni hivi. Kwa hiyo nakuomba mwanangu leo uende mwenyewe huko barabarani ukafanye biashara, na ninakusii urudi mapema sana nyumbani na pia uwe makini. Basi bwana MONICA hakuwa na jinsi, ilibidi atii tu agizo la bi mkubwa wake. Alivyotoka MONICA moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Uzo. Sasa wakati yuko pale nje kwake akiwa anataka amuuzie akamu pamoja na skonzi, jamaa akaanza kuongea naye pale, oh, mke wangu mrembo, mambo vipi? Yaani MONICA anachukia sio kawaida. Sasa mchizi akaanza kumuuliza, vipi mama yako yuko wapi leo? MONICA akamjibu kwamba mama yangu yupo nyumbani. Jamaa akamwambia mnifuate ndani basi kidogo. MONICA akasema niingie kufanya nini soko ndani? MONICA, hivi unajua nakupenda sana na sikufiche kabisa, yani kiukweli nataka nikuoe, na kama endapo utaingia ndani basi uweze amini nitakupa naira 10,000. Yaani hiyo naira 10,000 kibongobongo ni kama vile 18,000 tu. Mchizi anataka akafanya mambo yake kwa shilingi 18,000. Da, hapa akawa anamwambia se, nataka unizalie hata mapacha. MONICA akaona michezo hii, so ikabidi asepe zake. Sasa MONICA alivyofika nyumbani akaanza kumwambia mama yake mambo yote ambayo amekutana nayo huko kwa Uzo. Yaani mama, huwezi amini, anko Uzo ameniambia niingie ndani kwake. Bi mkubwa akauliza, he, umfuate ndani kwake tena kufanya nini sasa? MONICA akasema sikukaa naye tu, alafu akasema eti atanipa naira 15,000. Bi mkubwa akamwambia, he, MONICA, ungeingia tu jamani, ujue Uzo ni kama vile anakufanyia masiara tu. MONICA akasema mama, sio kusema kwamba anafanya masiara, yaani Uzo alikuwa yuko serious kabisa yani. Haya, hata kama wewe ungeingia humo ndani unahisi kitu gani kingetokea sasa? Ha, yani mimi niingie ndani kwake? Aise, Mungu aniepushie hilo, siwezi kabisa mama. Bi mkubwa akamuuliza, sasa tatizo liko wapi jamani? Yani bi mkubwa alikuwa akiwazia sana hiyo naira 15,000 ambayo MONICA aliahidiwa atapewa endapo akiingia ndani kwa Uzo. Sasa hapa akatumwa aende akawaandae ndugu zake kwa ajili ya kwenda shule, kisha yeye aende kazini. Sasa mzee siku zote amekuwa akisubiria hiyo pesa ambayo ameahidiwa kwamba atapewa. Sasa leo bi mkubwa anamwambia hiyo pesa ambayo umepanga kumpeleka MONICA shule inabidi tulipie tu ada ya hawa watoto wetu mapacha isee. Mzee akamuuliza vipi sasa kuhusu MONICA juu ya ada ya kufanya usajili kwa kujiandaa na mitihani yake? Amini nilishakwambia MONICA anaweza akasubiri tu, lakini hawa wadogo ni lazima walipiwe ada kwa sasa. Da, huwezi amini bwana, wakati huo MONICA alikuwa akisikiliza kila kitu ambacho baba yake na mama yake walikuwa wamekaa wakiongea. Sasa tunarushwa miaka kadhaa mbele, na hapa tunamwona MONICA ameshakuwa mdada tayari, na bado biashara ni ile ile ya kuuza skonzi pamoja na akamu mtaani ili kuweza kujipatia pesa. Sasa hapa tunaona ndugu zake ambao ni wale mapacha, na wao pia wameshakuwa wakubwa na wanaendelea na masomo kama kawaida. Huyu mdogo wake sasa wa kiume hapa ambaye anaitwa Bobo alikuwa akimtaka Chika amwelekeze kitu fulani hivi, maana walikuwa wakifanya homework hapa, lakini Chika akamwambia kwamba Bobo, niache bwana, sote tuko darasa moja, maswali mengi ya nini? Haukupita muda mrefu dada yao MONICA akaja. Basi bwana akawauliza vipi, mnahitaji msaada? Lakini Chika akasema kwamba hapana, sio mimi ninahitaji msaada, Bobo huyo ndo anataka msaada. MONICA alimfuata Bobo na kumuuliza na shida gani, lakini Bobo akasema kwamba hahitaji msaada. MONICA akamuuliza vipi, una uhakika huhitaji msaada wangu? Mimi naweza nikakusaidia. Basi bwana, baada ya Bobo kuwa mbishi, MONICA akawaambia kwamba mkihitaji msaada wangu mnaweza kuniita tu. So ikabidi asipe zake. Lakini sasa kabla hajaondoka yale mazingira, alikuwa akiwasikia wadogo zake wakinong'ona wakisema kwamba yani mtu mwenyewe hajamaliza shule alafu anataka atusaidie WAEC. Sasa najua mpenzi mtazamaji utakuwa unajiuliza hiyo WAEC ni kitu gani? Hebu ngoja tudadavue hapa. Katika mfumo wa elimu wa Nigeria, WAEC ni kifupi cha neno West African Examinations Council, yani ni baraza la mitihani la Afrika Magharibi. Na hilo baraza limekuwa likisimamia na kuandaa mitihani kwa wanafunzi wa shule za sekondari katika nchi kadhaa za Afrika Magharibi kama vile Nigeria, Ghana, Sierra Leone, Gambia, Liberia na nchi ambazo ziko katika huo ukanda. Aisee, yale maneno ambayo alikuwa akiongea MONICA alikuwa akisikia kila kitu na aliumia sio poa. Sasa baada ya dakika kadhaa MONICA aliwafuata ndugu zake na kuaga kwamba anatoka anaenda kuenyeka mtaani. Machaliwa akamwitikia sawa. Sasa huyu Chika akawa anamwambia Bobo kwamba mtu pekee ambaye anaweza akakusaidia ndo huyo anaondoka, mfuate, huenda akaenda kukusaidia huko anakokwenda. Sasa Bobo akawa anamwambia unadhani kuna kitu anachoelewa basi hapa? Sasa kila siku MONICA anapotoka kufanya kazi zake za kushona ni lazima arudi nyumbani na kukabidhi pesa zote alizopata kwa wazazi wake, na hiyo pesa ndo imekuwa ikitumika sana sana kwenye masuala ya kula hapa nyumbani. Hapa tunamuona akimkabidhi mzee na mzee alimshukuru sana binti yake. Ila sasa bi mkubwa na tamaa zake anaanza kumuuliza MONICA, pesa zote ndo hizi tu? MONICA akamjibu, hamna mama, unajua pesa nikipata huwa naweka akiba kwa sababu nataka Nunue cherehani yangu. Bi mkubwa akamwambia, lakini unajua kwamba tujawalipia ndugu zako ada bado ya mtihani eh? Da, ila huyu Maza ni noma sana. Sasa pamoja na bi mkubwa kulalamika vyote hivyo, ila baba mtu amekuwa akimshukuru mwanaye kwa kila kitu ambacho amekuwa akifanyiwa. Hata kama MONICA ameleta kitu kidogo nyumbani, basi mzee anashukuru kama amepewa dhahabu vile. Hapa tunamwona mchizi mmoja ambaye anaitwa Pasco, na huyu jamaa bwana yuko serious sana na MONICA, yaani anampenda MONICA sio poa, na lengo lake kubwa ni kumuoa na kuanza kuishi naye awe kama mke wake wa ndoa, lakini MONICA hataki kabisa yani. Hapa akawa anasema Pasco, huu sio muda sahihi yese. MONICA, una maana gani unavyosema kwamba sio muda sahihi? Kwa sasa wewe MONICA una umri wa miaka 21, yaani umri wako unafaa kabisa kuweza kuolewa. Hapa MONICA akawa anaongea akisema kwamba familia yangu bado inanihitaji jamani. Mchizi akawa anamwambia usijali bwana mambo ya familia, mimi na imani kwamba mambo yote yatakuwa sawa tu, na sio kusema kwamba na kuchukua mazima kutoka kwao, hapana, sio hivyo. Basi bwana, hapa mwamba alilalamika sio poa, yaani alimuomba MONICA aweze kumkubalia ili amuoe, lakini MONICA ameweka ngumu, na dada zetu sasa wanavyopenda kutongozwa. Hapa akawa anaambiwa MONICA, nakupenda sana na nitafanya chochote kile ili nikutunze, wala hautakiwi kuwa na wasiwasi wowote ule juu yangu. Kama endapo ukinikubali ombi langu, aisema hali hapa nitapaheshimu sana, yaani nitakulinda mpaka mbwa hawataweza hata kukung'ata. Hapa MONICA akawa anamwambia, yani wanaume wote nyie mnaongeaga hivyo hivyo. Mchizi akamwambia, hebu sahau kuhusu hayo anayoongea watu, mimi nipo tofauti kabisa na hao wengine. Unahisi sina pesa ya kukutunza? Pasco, acha bwana, unaongea kuhusu nini wewe? Ujue mimi sijali kabisa masuala ya pesa eh? Haswa hiyo ndio sababu hata mimi mwenyewe inaofanya nikupende. Yaani haupo kama hao vichenchede wengine kabisa yani. Ndio maana nataka kuishi na wewe maisha yangu yote. MONICA alishamwambiaga Pasco kwamba ana mpango wa kununua cherehani yake. So Pasco akawa amejitolea kumnunulia bidada cherehani mpya kabisa, na hapa alimwahidi kwamba atampatia hizo pesa. MONICA akamuuliza, unajua hiyo cherehani ina gharimu kiasi gani? Oho, lakini jamaa alimwahidi kwamba ni lazima atamnunulia. Sasa MONICA alivyorudi nyumbani alimwelezea mama yake kila kitu ambacho ametoka kuongea na Pasco. Sasa bi mkubwa akawa anamwambia, kwa hiyo umesema anataka kukuoa eh? MONICA akasema ndiyo, na kuishia hapo. Pia amesema kwamba anataka anunulie na cherehani. Yaani wakati anaongea MONICA, bi mkubwa amemkata jicho sio kawaida. Ha, kwa hiyo nataka uniambie kwamba unamwamini wewe mwanaume sio? MONICA akasema amesema ananipenda. Bi mkubwa bwana akamuuliza, kwa hiyo amesema anakupenda sio? Na umemwamini? MONICA akasema mimi sioni kama ana sababu yoyote ya kunidanganya. Maza akawa anamwambia MONICA, yaani mwanaume anaweza akawa hana sababu yoyote ile ya kukudanganya, na baadhi yao pia kusema uongo ndo lugha yao ya asili. Ninachoweza kukuambia ni kwamba uwe makini na ufunge hiyo miguu yako, na kama ukija kupata mimba basi huyo mtoto utamlea mwenyewe. Nadhani hali yangu unaiona eh? Yaani MONICA baada ya kuambiwa haya maneno nguvu zilimuishia kabisa, kwa sababu hakutegemea kabisa kama mama yake atamkatisha tamaa kiasi hiki. Sasa baada ya MONICA kufika kazini, aliweza kumshirikisha bosi wake kwenye masuala ya huyo Pasco, na bosi wake akamwambia kwamba MONICA, kama huyo mwanaume anakupenda kweli basi olewa naye tu. MONICA akamuuliza, sasa vipi kuhusu familia yangu? Bosi wake akamwambia kwamba nadhani watakuwa na furaha tu. Vipi kwani mama yako umeshamwambia? MONICA akamwambia ndiyo, nimeshamwambia. Bosi akamuuliza, kwa hiyo amesemaje sasa juu ya hilo swala? MONICA akasema ah, ameniambia tu niwe makini. Sasa huyu Maza hapa akaamua kumshauri MONICA akimwambia kwamba kama wewe na huyo kijana mnapendana basi ni vyema ukakubali tu akuoe. Najua ni namna gani unaipenda sana familia yako na pia umekuwa ukiisaidia siku zote, na mzazi yoyote yule atajisikia kuwa ni mwenye bahati kuwa na mtoto kama wewe, lakini ni muda wa wewe kuanza maisha yako sasa. Sasa wewe ukianza maisha yako tatizo liko wapi hapo? Kuolewa naye huyo mwanaume hakuwezi kuzuia wewe kusaidia hiyo familia yako. Sasa tatizo liko wapi? Maneno aliyoongea huyu mwanamke MONICA alikaa kayafikiria sana. Sasa leo bwana Pasco amekuja mapema sana kabla hata MONICA hajaondoka hapa kazini, kisha akamsaidia kufunga duka hapa, lakini kubwa zaidi ni kwamba amekuja na pesa ambayo alimwahidi kwamba atampatia ili akanunue cherehani. Aisee, MONICA alifurahi sio poa. Pasco alimskoti MONICA mpaka kwao. Sasa walipofika hapo nyumbani, wakati mchizi anataka kuondoka, akasema hapana bwana, inabidi niingie ndani nikamsalimia hata mama yako tu, lakini MONICA hakutaka kabisa mchizi aingie ndani. Baada ya dakika kadhaa, bi mkubwa pamoja na Chika wakatoka. Pasco alimsalimia mama yake na MONICA, lakini bi mkubwa alikula wambuzi tu. Alichoongea hapo bi mkubwa ni kumtaka MONICA tu aingie ndani chapu. Sasa MONICA sijui hata alikuwa anataka kusema kitu gani. Kabla hajamaliza bi mkubwa akamwambia ingia ndani. Basi bwana MONICA hakuwa na jinsi, ikabidi aingie zake ndani tu. Sasa bwana, baada ya kufika ndani, bi mkubwa akaanza kuwa shilawadu. Haya, ona sasa, nimemkuta binti yako MONICA akikumbatiana na kukisi na mwanaume mmoja hivi hapo getini kwetu. Yaani tena anafanya yote bila uoga, tena getini. Alafu baadaye utakuta lawama zote ni juu yangu. Yaani Mungu anajua namna alivyopambana sana kumlea huyu binti. Mama, lakini mbona hatujakumbatiana? Mbona sijafanya hivyo jamani? Emfunga domo lako hilo. Yaani huyu bwana atajitetea hivyo kwa sababu haujamuona. MONICA akasema hapana baba, mbona hatujakisi? Mzee kabidi ampunguze munkari bi mkubwa. Mzee kabidi aanze kuuliza sasa, Huyo kijana ni nani kwani? Monica akasema, ah baba, huyo mwanaume ni rafiki yangu, alafu pia anataka kunioa. Mzee akawa ametoa macho tu. Bi mkubwa akasema, amuoe nani sasa huyo ambaye hata asalimii na aliniona vizuri sana, alafu akajifanya kama vile hajaniona. Huyo ndio anataka akuoe? Okay, kama anataka akuoe basi inabidi asubirie ukue mpaka pale utakapofikisha umri wa miaka 25 ndo atakuoa. Yaani wewe kwa sasa bado hujajua mambo vizuri, na ndio maana huyo mwanaume anataka kukuoa. Sasa mzee ikabidi amuulize swali, vipi kwani unampenda? Mama akadakia, sasa swali gani hilo ambalo unamuuliza mtoto? Huyu bado hajafikisha umri wa kuolewa, bado ni mdogo sana. Kwa sasa na miaka 21 tu, alafu ndo unataka amuoe? Aisee, huyo kijana kama kweli yuko serious inabidi amsubirie mpaka pale atakapofikisha umri wa miaka 25. Yaani yule mwanaume kapuku hana mbele wala nyuma, ndio unataka akuoe? Basi bwana Monica ikabidi adakie, akamwambia mama yake kwamba ameshanipatia na pesa hata za kununua hiyo cherehani. Umeona mwanao jinsi alivyokuwa mbinafsi? Yaani we mtoto sio mzuri hata kidogo. Kwa hiyo amekupa pesa sio? Alafu unajua kabisa kwamba hapa nyumbani tunaishi kibao za kusovu kama vile wadogo zako Chika na Bobo, yaani hawana pesa hata ya kulipia ada ya mtihani. Alafu leo hii wewe unataka ununue cherehani. Monica akasema, mama, lakini si unajua fika kwamba ninahitaji hiyo cherehani sana. Bi mkubwa akamwambia, sawa, haya baki na hizo pesa zako. Wewe si unataka cherehani, nenda kanunue sasa. Na hiyo ndio sababu inayokufanya utake kuolewa wewe. Yaani unataka ukishaolewa utoke kwenye hii familia kisha uniachie matatizo yote peke yangu. Mimi siwezi kukuzuia, wewe baki tu na hizo pesa zako. Baba wawili, si umemuona mwanao lakini anapata visenti vyake alafu anataka kununua mashine ya cherehani. Bi mkubwa akamgeukia mwanae mwingine. Sasa Chika, si unamuona dada yako eh? Ameshalianzisha, haya endelea na wewe kuliunga. Chika ikabidi aulize, sasa jamani amefanya nini? Bi mkubwa akamwambia, hebu kaa kimya nisije nikakuweka kofi mimi. Sasa hapa mzee amebaki akisononeka tu, na Monica naye pia alibaki akiwa na huzuni kubwa sana. Sasa nadhani hata wewe mpaka sasa hivi utakuwa unajiuliza, hivi huyu Monica ni mtoto halisi wa huyu bi mkubwa au sio damu yake? Tuzidi kufuatilia, tutakuja kuelewa kila kitu hapo mbeleni. Maana kwa fikra zangu mimi naona ni ngumu sana kumkuta mzazi amzae mtoto wake mwenyewe alafu amfanyie vitu kama hivi. Yaani tangu lile tifu lilivyotokea, Monica hataki kabisa kupokea simu za Pasco. Mwamba amekuwa akipiga simu kama mvua, ila ndo vile tena Monica hataki kusababisha matatizo tena kwenye familia yake, so simu akawa anazikaushia tu. Sasa bwana, leo asubuhi kabla Monica hajatoka, alimfuata mama yake na kumpatia zile pesa zote ambazo amepewa akanunue cherehani. Maana bi mkubwa alikuwa amekula wambuzi karibia wiki nzima sasa. Yaani siku zote hizo amekuwa haongei na mtoto wake wala nini. Hata Monica akimsalimia alikuwa haitikii salamu. Baada ya kupewa pesa, bi mkubwa akaanza kulainika. Hapa akawa anamwambia Monica kwamba hebu niahidi aisee kama hutaolewa na yule mwanaume. Monica akamwambia nakuahidi mama, sitaolewa naye. Sasa bwana, baada ya Mwamba kuona simu zake hazipokelewi zaidi ya wiki mbili, ikabidi amtimbie kabisa Monica mpaka ofisini kwake. Sasa alipofika tu Monica akamwambia umefuata nini hapa? Bosi alivyomwona tu mchizi, ikabidi aingilie mada, akauliza Monica, huyu ndio yule kijana ambaye umenielezea? Basi bwana bi mkubwa aliweza kumpa nafasi Monica ya kwenda kuongea na huyu jamaa. Jamaa kama kawaida yake, yani haelewi ni kwa nini Monica amekuwa akimchomolea siku zote. Sasa Monica akasema kwamba huu sio muda sahihi kwa yeye kuolewa kwa sababu hata mama yake ameshamwambia inabidi asubirie mpaka pale atakapofikisha umri wa miaka 25 ndipo aolewe. Jamaa akawa anasema sasa kwa hiyo kuna miaka 4 kutoka sasa. Da, miaka 4. Jamaa akawa anasema aisee, miaka 4 ni mingi sana. Yaani miaka 4 inaweza ikaharibu mipango yote, kwa sababu natarajia kwenda Marekani mwaka huu mwishoni. So nilidhani tunaweza tukaoana hata kabla mimi sijaondoka. Monica ikabidi amuulize, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ukienda huko haurudi jamani? Mchizi akasema ya, naweza nisirudi. Sasa hapa Monica alimuuliza swali zuri sana. Akamuuliza kwamba haya, tuseme kwa mfano tumeshaoana, itakuwa nipo huku tu nikiwa nafanya nini sasa? Itabidi usubiri tu Monica. Bimdada akamwambia basi na wewe pia inabidi usubiri, yaani kama unanipenda kwa kumaanisha basi utasubiri. Sasa mchizi akawa anamwambia aisee, nikiwa huko Amerika inaweza ikanichukua muda kidogo kuweza kupata kazi, lakini nikishapata tu kazi nitapata pesa na nitakutumia, kisha na wewe utakuja tutaishi wote huko, na ndio maana nataka nikuoe kabisa. Monica akamuuliza sasa kwa nini usiende huko Marekani alafu urudi? Mwamba akasema hawezi kusubiri. Monica akamwambia kama unanipenda kweli basi utaweza kusubiri. Monica hapa anasema kwa sasa familia yangu inanihitaji sana ise, alafu pia kama tukioana alafu siporudi tena itakuwaje? Jamaa akamuuliza Monica, nini maana ya kuwa kwenye mahusiano bila uaminifu? Lakini Monica amekazia kabisa kwamba sio muda sahihi wa yeye kuolewa, na hiyo ni kutokana na maagizo ambayo ameshapewa na bi mkubwa wake. Tunarushwa miaka 15 mbele, na sasa tunamwona Monica akiwa ameshafikisha umri wa miaka 36, bado hajaolewa wala nini, na hapa yuko zake mtaani akiwa na besti yake. Ghafla akakutana na yule mchizi ambaye anaitwa Uzo. Kipindi kile Monica akiwa binti alikuwa akimuita anko. Mwamba alisimamisha gari kisha akamuuliza ni wewe kweli? Monica akamsalimia pale, jamaa akawa anasema subiri kwanza, mpaka sasa hivi unaishi kwenye ile nyumba ambayo mlikuwa mkiishi zamani? Monica akamwambia ndiyo. Jamaa akamuuliza tena, ina maana mpaka sasa hivi bado wewe haujaolewa sio?
Yaani hilo swali lilimchanganya sana MONICA, akabaki tu anamwangalia jamaa. Mwamba akaongezea kwa kumwambia kwamba yaani majivuno yote uliyokuwa nayo kipindi kile, ona sasa hujaolewa mpaka sasa hivi. Mimi nilikuambia tuoane, wewe ukaendelea tu kuniletea nyodonyodo zako. Yaani nilidhani mpaka kufika sasa utakuwa labda umeolewa na mwanaume ambaye ni tajiri sana na kuishi kwenye kasri kubwa, lakini kumbe sivyo. MONICA alivyoona maneno amezidi kuwa mengi, ikabidi amuage tu ili aweze kuondoka zake. Akamwambia Uzo, nimefurahi sana kukuona tena. Ila jamaa akaona bado hajamalizia kumsema vizuri, akamuuliza tena, kwa hiyo unafanya shughuli gani ambayo inakusaidia kusongesha maisha sasa? MONICA akamwambia, kwa sasa mimi ni fundi cherehani. Jamaa akamuuliza, kwa hiyo unataka uniambie kwamba bado unafanya kazi kwa Auntie Divine? Du, kipindi ulipokuwa kabinti karembo nilikuomba uwe mke wangu, lakini ulikataa. Ona sasa ulivyo, umekomaa, yani age imeshakwenda. Shoga mtu alivyoona maneno ya jamaa yanazidi kuwa mengi, ikabidi aingilie kati bwana. Hapa akawa anamwambia mchizi, aisee, hapana, naona umefika mbali sasa, siwezi kusimama hapa alafu niangalie tu eti unamkashifu rafiki yangu, we ni chizi nini? Basi bwana Mwamba ikabidi atoe business card yake pale, akawa anampatia MONICA. MONICA, ikitokea umebadilisha mawazo unaweza ukanipigia, unajua fika kwamba naweza nikakusaidia. MONICA akaamua kusepa zake. Jamaa akawa anamwambia, chukua hii kadi wewe aisee. MONICA, MONICA. Sasa yule pacha wa kike ambaye anaitwa Chike amepata kazi benki. Yaani leo hapa nyumbani ni furaha tupu. Lakini pacha wa kiume ambaye ni Bobo amenuna sio poa, maana yeye bado hajapata kazi. MONICA bila kuwa na iana alimpongeza sana mdogo wake na kiukweli alifurahi kutoka moyoni mwake kabisa. Lakini sasa mdogo wake katika kufurahia akawa anaongea maneno ambayo yalimuumiza sana MONICA. Hapa alikuwa akisema kwamba yani mimi sitaki kukaa hapa nyumbani mpaka nizeeke aisee. Hiyo ni aibu kubwa sana. Yaani mpaka baba yao alishangaa. Kwa kumwangalia MONICA unaweza kuhisi kama anatabasamu la kweli, kana kwamba hajasikia haya maneno aliyoyasema mdogo wake. Lakini huwezi amini bwana, moyoni mwake haya maneno alimuumiza sio poa. Ila Bobo naye hakupendezwa kabisa na hayo maneno, so ikabidi amvae Chika. Kwa hiyo kwa ajili ya hiko kikazi chako cha uhasibu ndio anze kudhihaki kila mtu ndani ya hii nyumba. Lakini Chika akawa anaongea shiti sio poa. Yaani ilifika hatua wakataka kuzichapa kabisa. Sasa majira ya usiku alimfuata dada yake na kumwomba msamaha, akimwambia kwamba samani dada, sijakusudia kabisa kuongea yale maneno. Ila MONICA akamwambia hapana, ulikusudia na pia wala haukuongea uongo. Of course nilitakiwa kuwa nyumbani kwa mume wangu. Nadhani tu ni kwa sababu nilikuwa niko busy kwa kuwajali watu wengine kuliko kujijali mimi mwenyewe, na nahisi hilo ndo kosa langu kubwa. Chika akawa anaombea MONICA, dada, naona kila kitu ambacho unakifanya kwa ajili ya familia na kiukweli tuna appreciate sana dada, tunakupenda sana. Kwa sasa mimi na Bobo tumeshakuwa watu wazima sasa, so tunaweza kujisimamia wenyewe kwenye vitu vingi sana. Kwa hiyo ni muda wa wewe sasa kuwekeza nguvu zako kwenye mambo yako binafsi kwa ajili ya malengo yako. Sasa MONICA alimuuliza mdogo wake kinafiki, sio kusema kwamba nitakuwa nimechelewa sana. Sasa leo bwana, majira ya usiku, MONICA alimuona mdogo wake akiwa na simu mpya na ilikuwa ni iPhone 17 Pro Max. Nadhani bei yake mnaijua vizuri sana tu. MONICA alimfuata mdogo wake na kumwambia, hebu nione hiyo simu yako. Basi bwana Chika alimpa ile simu. Aisee, MONICA alishangaa sio poa. Hizi si ndio simu mpya kabisa zilizotoka? Chika akamwambia ndiyo, hiyo ni iPhone 17 Pro Max. MONICA akamuuliza mdogo wake, Chika, umeipataje hii simu? Hii simu ni ya gharama sana aisee. MONICA akamgeukia mama yake na kumwambia, mama, umeona kile ambacho anakifanya Chika? Bi mkubwa kama kawaida yake akawa amekula wambuzi tu. Baada ya hapo MONICA alimgeukia mdogo wake tena na kumuuliza, Chika, hii simu umenunua shilingi ngapi? Chika akamwambia hiyo simu ni zaidi ya milioni 3. Yaani hiyo pesa aliyohitaji hapo kibongobongo ni kama vile milioni 5.5 hivi. Yaani umetumia pesa zote hizo kununua hii simu. Umeona simenti ambayo tumenunua pale? Yaani hiyo simenti imekaa muda mrefu sana hapo. Alafu leo hii wewe umeenda kununua simu ya naira milioni 3. Nadhani unaona nyumba inavuja. Hebu ona jiko ambalo tunatumia kupikia. Haya, mama mwenyewe pia anatakiwa apelekwe hospitali. Baba naye pia anatakiwa aende hospitali vile vile kwa ajili ya kufanyiwa vipimo. Alafu umeenda kununua simu ya naira milioni 3. Baada ya MONICA kuongea sana, ikabidi amgeukie mama yake tena na kumuuliza, mama, kwa nini huongei chochote juu ya hili? Chika amenunua simu ya naira zaidi ya milioni 3. Bi mkubwa akamuuliza MONICA, unataka mimi niongee nini? Yaani wewe kazi ni kujisumbua mwenyewe. Kwani hauwezi kumwacha mdogo wako na simu yake? MONICA akamuuliza mama yake, wewe ndio wakuongea hivyo kweli? Bi mkubwa akamjibu, au unamwonea wivu nini? Una maana gani mama unavyosema kwamba nina wivu? Na ni kwa nini nimuonee wivu mdogo wangu? Mama akamwambia kwamba hebu fanya mambo yako tu na ukae ukijua kwamba mdogo wako sio mtoto mdogo. Kwa sasa ameshakuwa mkubwa na anaweza kupokea zawadi kutoka kwa watu ambao wanampenda. Baada ya hapo MONICA alikuwa akiongea kwa uchungu sana. Kwa hiyo ilikuwa ni zawadi tu. Bi mkubwa akamwambia ya, ilikuwa ni zawadi. Yaani hapa ilibidi ainamishe sura chini tu, maana anakumbuka kabisa kipindi cha umri wake alikuwa haruhusiwi kabisa kuwa na ukaribu na wanaume wala kupewa nafasi ya kuwa na maamuzi juu ya kile anachokitaka. Lakini kwa mdogo Wake ni freshi tu. Monica hapa akawa anasema aisee, sielewi kabisa haya mambo. Baada hapo akamwambia mama yake, mama, natumai kwamba unajua kabisa kwamba hakuna kitu ambacho kinatolewa bure. Kwa kejeli bi mkubwa akamwambia, haya shangazi, tumekusikia. Sasa leo bwana bosi wake na Monica anataka kwenda zake Canada kwa mume wake ambaye ndo amepata kazi sasa. So hapa walikuwa wakifurahia sio poa. Wakawa wanaimba asalamu alaikum ame, asalamu alaikum ame, asalamu alaikum ame, haleluya ame. Monica alifurahi sana, yaani unaweza ukasema yeye ndo anaenda huko Canada. Sasa mawazo yake yakawa yapo kwenye ofisi, alidhani kwamba bosi wake atafunga hii ofisi, ila sasa huwezi amini, huyu Maza alimwachia Monica kila kitu. So kwa sasa Monica atakuwa ndo mmiliki wa hili duka. Monica alimshukuru sana huyu Maza. Sasa leo bwana, wakati Monica anarudi nyumbani, aliweza kumkuta Pasco, akamuita Pasco na Pasco naye akamuitikia Monica. Yaani Monica hakuamini kabisa kama angemkuta Pasco hapa nyumbani, na tangu arudi kutoka huko Marekani ana wiki 6 tu sasa. Oh, I say Pasco, umependeza. Mchizi akamwambia asante. Sasa wakati Monica anaongea na Pasco, familia nzima ilikuwa ipo kimya tu. Mara Monica akamuuliza Pasco, vipi uko hapa kwa ajili yangu? Mdogo mtu Chika akasimama akasema kwamba hapana, huyu yupo hapa kwa ajili yangu. He, Monica alishangaa sio poa. Amefanyaje fanyaje huyu? Chika akamwambia dada yake kwamba yeye na Pasco wanaoana, yani means wapo kwenye mahusiano. Na hisi hapa Monica alikuwa anahisi kama vile anafanyiwa pranki. Sasa bwana, kumbe ilikuwa hivi, huyu Pasco hapa Nigeria ana wiki 6 tu tangu arudi kutoka Marekani, na alivyofika huwezi amini, alikuja moja kwa moja mpaka nyumbani alipokuwa akiishi Monica. Alivyofika hapa alimkuta mdogo wake Monica ambaye ndo huyu Chika. Baada ya kusalimiana naye akamwambia kwamba nimekuja kumuulizia Monica, alikuwa akiishi hapa, vipi bado yupo? Chika akamwambia ndiyo, tunaishi hapa hapa. Jamaa akaanza kumkumbuka sasa, akamuuliza we ni Chika? Ya, mimi ni Chika. Jamaa akawa anamwambia ise, nakumbuka kipindi kile ulikuwa binti mdogo sana, ila kwa sasa naona umeshakuwa mkubwa. Basi bwana mrembo akamwambia ha, nilikuwa mkubwa, sema tu haukunizingatia. Sasa binti akaanza kujinadi kwa mwamba, nimehitimu masomo na pia nimepata kazi. Jamaa akampongeza hapa akimwambia kwamba aise, hongera sana, thank you. Kisha jamaa akamuuliza vipi sasa kuhusu Monica, bado yupo hapa au amehama au ameshaolewa? Hebu niambie basi. Chika akamjibu na kumwambia kwamba Monica bado hajaolewa, yupo hapa hapa na anaendelea kufanya kazi kwa shangazi Divine kama fundi cherehani. Pasco aliumia sana. Chika akaanza kumkandia dada yake sasa akisema kwamba unajua Monica hana mipango wala hana mafanikio kabisa yani. So ndo hivyo, jamaa hapa akawa anasema of course kila mtu anatakiwa awe na malengo na ndoto pia, si ndio? Chika akawa anasema yani mimi siku zote nimekuwa nikimwambia at least basi angekuwa ananiangalia hata mimi tu nilivyo, lakini yeye hajawahi kunisikiliza hata siku moja. Jamaa akamwambia nafikiria utakuwa upo sahihi kabisa, lakini pia umependeza, ana wewe pia, naona mabadiliko ni makubwa sana. Basi bwana, hapa sasa walianza kusifiana sifiana, si unajua tena zinapokutana chaji mbili tofauti hasi na chanya ni lazima zitavutana, na inaelekea kama vile mchizi amemisi vitu vya nyumbani, maana sio ghafla hivi. Basi bwana, wakawa wanatumia muda mwingi kula bata pamoja, na kumbe sasa hata ile iPhone aliyopewa huyu Chika alitakiwa apatiwe Monica bwana, ila ndio hivyo tena, Monica shamsahau Monica na ameamua kumpa Chika tu, na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa hapa bi mkubwa akawa anasema ah, yaliyopita si ndwele bwana, acha tukubaliane tu na kile ambacho Mungu amepanga. Unajua mdogo wako aliniambia kila kitu, namna mambo yalivyokuwa yameanza. Monica akasema na ukamsapoti alichokuambia sio? Sasa hapa Pasco akawa anasema kwamba haikuwa dhumuni lao kumuumiza Monica. Kwa uchungu akawa anasema Pasco, lakini uliniambia kwamba unanipenda na uliniahidi pia utarudi kunioa, na mimi nikakuahidi kwamba nitakusubiria. Jamaa akamwambia Monica, nilikuomba mara nyingi sana tuweze kuoana, lakini ukasema kwamba haikuwa wakati sahihi. Mimi na wewe tunajua kabisa kwamba kama endapo ungepata mtu sahihi ungekuwa mpaka sasa umeshaolewa. Da, baada ya kusikia hivyo Monica alicheka kwa uchungu, kisha akamwambia okay, unataka useme nini tena? Sema ambacho kitakufanya ujisikie vizuri. Yaani wanawake wote kwenye hii dunia umekosa kweli mpaka ukaamua kabisa kumchagua mdogo wangu Chika? Ndio umeamua kuniumiza namna hii kweli? Ah, aisee, samahani kwa kweli, utanisamehe mpenzi, njoo bwana ukae please. Mzee alichukia sio poa, usiongee na dada yako namna hiyo. Kisha akamwambia Monica, najua umeumia sana mwanangu. Monica hapa alizidi kulalamika huku machozi akiwa anamtiririka tu. Kisha akamgeukia mama yake na kumwambia kwamba mama, uliniambia kwamba nisiolewe na Pasco, ukaniambia kwamba hana nia nzuri na mimi kabisa, then ukaniambia nikiolewa nitakuwa ni kama vile nimekimbia majukumu ya familia. Bi mkubwa kwa aibu akamwambia Monica, hebu acha hayo maneno yako, inatosha sasa. Au unataka kunipiga? Na kuuliza kwa hiyo unataka kunipiga? Haya, njoo unipige sasa. Mara mama, oh, umeniambia hivyo, umesema vile. Kwa nini unataka kunibebesha hayo mambo kichwani? Kama ulikuwa unataka Pasco akuoe, kwa nini usingefanya kama vile watu wengine ambavyo wanafanyaga? Monica, Kama kweli wewe ulikuwa unampenda huyu kijana wa watu, ungeniomba au ungefanya njia yoyote ili mradi tu umpate. Yaani hata kama kutoroka naye wewe ungetoroka tu. Lakini cha kushangaza hukufanya jambo lolote kati ya hayo, na sasa unataka kunitupia mzigo wa lawama. Kwani nilishawahi kukushikia bunduki nikakwambia usiolewe? Eh? MONICA, usinitukane. Usinitukane kabisa please. MONICA akauliza, kwa hiyo ni kosa langu mama? Kwa kejeli bi mkubwa akajibu, hapana, ni la kwangu. Leo ni utambulisho wa mpenzi wa mdogo wako, lakini wewe umeshaanza kutuigizia hapa. Yaani unataka uigize mbele ya kila mtu ili akuone. MONICA akasema hii ndoa haiwezi kufanyika. Bi mkubwa akaja juu, unasemaje wewe? MONICA, hii ndoa tayari imeshafanyika. Mimi nimewazaa wote nyie, na kinachohitajika hapa ni baraka tu kutoka kwa baba na mama. MONICA kwa uchungu akaamua kuondoka, lakini sasa Pasco aliamua kumfuata kwa nyuma. Waliofika nje, MONICA akamwambia, nakumbuka ile siku ulikuja hapa hapa nyumbani na ulikuwa umesimama pale na wewe ulitaka kukutana na mama yangu, lakini mimi nilikataa kwa kuhofia namna ambavyo mama angechukulia uhusiano wetu, na hiyo ndio siku ya kwanza kabisa uliomuona Chika. Pasco, umeona hii ndio njia sahihi ya kuniadhibu? Kisa tu sikutaka kuolewa na wewe kwa kipindi hiko, ila kaa ukijua kwamba sijawahi kuacha kukupenda hata siku moja, na pia nilikuwa nikikutumia meseji nyingi sana kupitia Facebook, lakini Pasco haujawahi kunijibu hata meseji moja, yani hata siku moja hujawahi kunijibu. Pasco akamwambia, niliziona sana hizo meseji na sikutaka kuzijibu kwa sababu nilikuwa nimevunjika moyo na pia nilikuwa na hasira sana. So kwa hiyo bado una hasira? Jamaa akasema hapana, yani ni bora ungechagua mtu mwingine wa kumpenda, lakini sio mdogo wangu. Jamaa akamwambia MONICA, hatuchagui nani wa kumpenda. MONICA akamuuliza, kwa hiyo utaenda kumuoa au sio? Jamaa akajibu ndio. Yani hapa MONICA alitamani ardhi ipasuke ili aingie apotelee mbali. Lakini pale pale wakati wanaongea, Chika alimfuata Pasco ili waweze kuondoka kwenda kuendelea na mambo mengine kwa ajili ya harusi yao. Yani bi mkubwa na Chika muda wote wao wako mtandaoni tu wakitafuta gauni la harusi. Lakini muda huo MONICA anaendelea na shughuli zake tu za kushona shona hapa kana kwamba hana maumivu moyoni, lakini ukweli ni kwamba moyoni mwake ana majonzi kama yote na hafurahii kabisa kumuona mdogo wake na bi mkubwa wakifurahia kitu ambacho yeye kinampa mawazo. Bobo amekaa anashuhudia mchezo tu, eti hapa ndo anafanya mazoezi namna atakavyoingia ukumbini. Bi mkubwa akawa anasema, aisee, watu wamenidhihaki kwa muda mrefu sana, eti sitaozesha yoyote kutoka kwenye nyumba yangu. Sasa hiyo laana naenda kuimaliza. Yaani ikifika hiyo siku ni lazima nitafungulia hilo geti lote na kuacha dunia nzima ingie ndani. Yaani kutakuwa kumetapakaa maturubai kote hapa. Binti akawa anasema, mama, hii sehemu haitatosha. Basi kutokana na machungu aliyokuwa nayo Uche, MONICA akaamua kusepa zake ndani. Bobo ikabidi aongee sasa, aisee, mnavyomfanyia Sister MONICA sio poa hata kidogo. Hastahili kufanyiwa hivyo mbona? Kwani wewe inakuhusu nini? Tumekutaja jina lako hapa. Bobo akamchimba mkwara pacha wake. Chika, na hapa nitakuweka makofi sasa hivi. Njoo jaribu uone. Basi bwana Bobo akaamua kusepa zake. Sasa huyu rafiki yake na MONICA alishangaa sana namna MONICA anavyofanyiwa na mama yake. So hapa akawa anamuuliza, hivi una uhakika kwamba huyo mwanamke unayemuita mama ni mama yako kweli? MONICA akamjibu, yani kama nisingekuwa nafanana naye, kiukweli hata mimi mwenyewe ningekuwa na mashaka juu ya hilo. Sasa mwenzake akamuuliza tena, vipi sasa mzee wako anaongeleaje juu ya hili swala? MONICA akamwambia kwamba yani baba yangu bwana huwa apendagi matatizo kabisa. Yani yeye huwa anafanya kile ambacho mke wake anasema. Yani hata kama hakubaliani nacho, yeye ni lazima atafanya tu ili mradi. Yani baba anachotaka yeye ni amani tu. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba kila mtu hapo nyumbani yupo kimya kuongelea chochote juu ya hili swala? Yani wao ni kujisifia sifia tu juu ya zawadi walizopewa na Pasco. Sasa besti yake akamwambia kwamba yani wewe ni mchovu sana ise. Kwa sababu kama ingekuwa ndio mimi kamsi, yani ningepiga tukio moja tu hapo nyumbani mpaka wangenitambua. MONICA akawa anasema yani hawajali kabisa namna ninavyojisikia. Mama tu eti anahisi kama namuonea wivu mdogo wangu mwenyewe. Ndio maana mimi sasa hivi nataka kuinamisha kichwa changu chini tu. Da, ila MONICA amekuwa akifanyiwa matukio mengi sana, ila yeye ndio hivyo tena ameshaamua kupotezea. Sasa hapa mama amemfuata MONICA akawa anamwambia, ona hii ndio sare kwa ajili ya harusi ya mdogo wako. Sasa MONICA yeye yuko bize tu na mambo yake, lakini bi mkubwa akawa anamlazimisha sio kawaida, akimwambia kwamba yani wewe ni lazima ujumuike, kisha akamtupia ile sare. Haya sasa sare hiyo hapo, wewe si mwakinyo, unaweza hata kunipiga. Okay, nipige sasa. Na hii tabia yako inabidi uiache kabisa yani. Wewe MONICA, yani hiyo tabia yako inatupa mashaka kabisa hapa nyumbani. Nimeshasema shona hiyo nguo, utaivaa hiyo siku ya harusi. Sasa usiishone, tutajua nani ambaye amemzaa mwenzake. Yani MONICA hataki kabisa kuhudhuria kwenye hiyo harusi, ila mama mjengo ameshasema ni lazima awepo. Sasa leo mzee bwana amemuita binti yake na kumwambia kwamba mwanangu, najua kwamba unapitia changamoto, yani in short maumivu yako na mimi pia nayafeel kabisa, lakini ni vyema tukajua kwamba Mungu naye pia ana mipango yake, na kama Kama Mungu angekuwa amepanga wewe uolewe na huyo Pasco, basi ingekuwa umeshaolewa naye na wala asingemuoa ndugu yako. Yaani ni lazima Mungu atakuwa na mipango yake juu yetu, so inabidi tufuate kile ambacho Mungu amepanga. Ninachokuomba mwanangu, we jaribu tu kuamini kwamba Mungu ana mpango na sisi. Sasa sikiza nikwambie mwanangu, furaha inakuja kwako siku sio nyingi, wewe amini hivyo tu. Wewe ni mwanamke shupavu sana na siku zote umekuwa ukiipa kipaumbele sana familia yako. Lakini kuhusu swala la kuhudhuria kwenye hiyo harusi ya mdogo wako, mimi siwezi nikakupangia, huo ni uamuzi wako mwenyewe, lakini ningefurahi sana kukuona pale. Basi bwana Monica alikubali kisha akasepa zake. Sasa leo tunaona familia nzima ikiwa imekaa kikao kuweza kuzungumza kuhusu haya maswala, na aliyeitisha hiki kikao ni Monica. Na hapa alikuwa akimwambia mdogo wake kwamba Chika, mimi wala sikuchukii na wala sina wivu kabisa na wewe, lakini ukweli ni kwamba nina maumivu sana kutokana na kile ambacho mlinifanyia wewe na Pasco. Yaani shoti nimeamua tu kupotezea, na hiyo yote ni kwa sababu tu ya amani moyoni mwangu. Kwa hiyo kiroho safi kabisa naweza nikasema kwamba naibariki ndoa yenu. Aise, hapa Pasco aliweza kumshukuru Monica kisha akamwambia, yaani sijaona neno zuri la kuweza kusema zaidi ya kukuambia tu asante. Sasa hapa bi mkubwa alimuuliza Monica, kwa hiyo kwenye hiyo harusi utahudhuria? Na Monica alikubali akasema ndiyo. Basi bwana, baada ya hapo wakakumbatiana pale. Kwa hiyo kwa sasa hakuna mtu ambaye atakuwa na kinyongo na mwenzake. Na Chika naye akawa anamwambia dada yake kwamba aise, nimefurahi sana, na pia kama usingehudhuria ingekuwa ni jambo la aibu sana. Lakini hapo hapo katikati ya kikao Bobo naye akasimama akasema ana jambo lake ambalo anapenda alitoe hapa hapa wakiwa wapo wote. Basi bwana akapewa nafasi, mchizi akawa anaongea, sasa mimi jamani, kwa sasa nataka nioe. Bi mkubwa alishangaa sio poa, akamuuliza sasa unataka kumuoa nani wewe? Bobo akasema mpenzi wangu, na mpaka sasa hivi ninavyoongea ni mjamzito. Yes, unajua tena wamama walivyokuwa wanajaaga upepo akisikiaga hizi habari. Bi mkubwa bwana akawa anamuuliza, ni mwanamke gani huyo ambaye umempa mimba? Bobo akamwambia, ah, huyo msichana jina lake anaitwa Sharon. Ha, bi mkubwa aliwaka sana. Hapa akawa anasema, yani hatujamaliza jambo moja jingine limeshazuka. Bi mkubwa akawa anaongea na mume wake sasa, baba Monica, na kuona huko tu hapo haongei chochote, yani wewe kazi kutingisha kichwa tu, hauna la kusema juu ya hilo. Ukiachilia vyote ambavyo mama amemsema Bobo, ila Monica alimpa hongera akamwambia well congratulations. Na Chika naye akafanya hivyo hivyo. Sasa familia ya Bobo ilitaka kumuona huyo mwanamke, na hapa ndio Bobo amemleta sasa nyumbani ili wazee waweze kumuona. Mzee ikabidi amwambie kabisa huyu bidada kwamba unajua huyu jamaa ambaye umekubali kuzaa naye hana kazi yoyote ile, yani yeye ni mpambanaji tu. Lakini kabla mzee hajamaliza, bi mkubwa akadakia hapo hapo, yani labda huyo Bobo hajakwambia, ila kiukweli hana chochote anachomiliki, yani hana kipato chochote, mimi nakwambia. Yani huyo Bobo ukiachana na hivyo nilivyokuambia, hata familia yake tu kuisapoti imekuwa ni kipengele. Wewe ataweza kweli? Yaani Bobo anachoweza yeye ni kuzalisha watoto wa kike tu. Kutokana na maneno ambayo bi mkubwa ameyaongea, jamaa hapa akawa anajitetea akisema kwamba ise, natarajia kupata kazi hivi karibuni. So jambo ambalo nafikiria ni kwamba Sharon angekaa tu na Monica kwenye chumba chake. Mama akawaka, we sele Bobo, hivi una akili kweli wewe? Hivi humu ndani kuna vyumba vingapi? We binti, hebu sikiliza nikwambie, huyo mwenzako lala yake tu analala kwenye kochi, yaani hana kitu hata kimoja anachokimiliki. Lakini kutokana na moyo wa upendo aliokuwa nao Monica, alikubali kukaa naye yule mwanamke kwenye chumba chake, tena kulala naye kitanda kimoja. Basi bwana Sharon alishukuru sio kawaida. Yaani hakuna mtu ambaye aliamini kama Monica atampokea huyu binti kirahisi namna hii. Bi mkubwa akaongea tena akisema, haya sawa, umeshapata hiyo sehemu ya kulala, vipi kuhusu kula? Monica aliweza kumhakikishia kwamba hilo swala atalisimamia yeye. Kwa hiyo kwa sasa Sharon atakuwa amepata sehemu ya kula na kulala pia. Sasa siku moja Monica wakati akiwa anarudi zake nyumbani, alimkuta mdogo wake Bobo akiwa na majonzi kama yote. Basi bwana alimfuata pale na kumuuliza, vipi mdogo wangu, mbona umekaa kinyonge sana hivyo? Bobo akamwambia kwamba wazazi wa Sharon wanamtaka binti yao atoe ile mimba kwa sababu wanahofia huenda hapo mbeleni akaja kuwa single mother. Monica akamuuliza, vipi, kwani ulishawaambia kwamba utakuja kumuoa? Ah, ndio nimeshawaambia, lakini walinitaka niende kwa ajili ya kutambulishwa rasmi sasa. Lakini kiukweli dada, sina hata pesa, yaani roho inaniuma sana ise, na sitaki kumpoteza mwanangu kabisa. Basi bwana Monica alimuuliza, kwani kiasi gani ambacho kinahitajika? Mchizi akasema kama 300,000 hivi, ambayo hiyo ukibadilisha kibongobongo ni kama vile 560,000 hivi. Basi bwana Monica akamwambia kwamba atamchangia kama naira 200,000 hivi. Bobo kiukweli alimshukuru dada yake sio poa, na Monica akamwambia usijali mdogo wangu, nitafanya chochote kwa ajili yako. Sasa leo bwana Monica ametoka zake kazini, amerudi nyumbani, akakutana na wifi yake wakasalimiana pale, lakini bwana aliona mapicha picha ambayo sio ya kawaida. Ile kufungua tu kwenye kabati lake akashangaa nguo zake zote hazipo. Akauliza, hey, vipi tena kulikoni? Lakini mama Kijacho akamwambia kwamba alizitoa hizo nguo zote maana anataka aweke nguo za mtoto wake ambaye anatarajia kuzaliwa. Yaani huyu mama Kijacho ni chenga kweli kweli. Monica hapa alimind sio poa, akawa anamuuliza Sharon, umeanza lini hii tabia? Wifi mtu akaanza kuja juu, yaani mimi ni mjamzito alafu unanifokea. Chuma kikaanza kupiga kelele sasa.
Hazikupita dakika nyingi Bobo akaja kwa jazba akamuuliza, vipi mpenzi wangu, uko poa? Sharon akasema hapana, siko sawa. Monica ananifokea alafu anajua kabisa kwamba mimi ni mjamzito. Yaani Monica hana usemi wowote ule, yake yeye ni macho tu. Sasa mama Kijacho akaanza kumwambia Bobo amfanyie masaji kwenye miguu yake. Du, mimba changa zinasumbua kweli yani. Mwenzenu wa kwangu kipindi mjamzito alikuwa anasema eti hawezi kulala bila kubeti. Ukimwambia sasa mbona unabeti hivyo kila siku, anasema eti mtoto ndo anasikia raha. Nikaamua kutulia. Yaani hata wanavyolala pamoja Monica na wifi yake usiku inakuwa ni vita tu. Yaani Sharon hataki kabisa Monica alale kitandani. Eti mtoto ambaye yuko tumboni ndo anataka hivyo. Ha, sio poa. Na kama Monica akianza kumletea ubishi, yeye anachofanya ni kupiga kelele tu. Basi akishapiga kelele Bobo anatoka huko alipo, anakuja chapo kuweza kumsikiliza. Sasa hapa akawa anamwambia vipi? Akawa anasema anacheza sana tumboni na pia nasikia kama kuna joto kali hivi. Basi bwana Monica akaona isiwe kesi, ikabidi alale zake chini, alafu Bobo na mwanamke wake walale kitandani. Sasa leo Monica alikuwa akilalamika sana kwa mama yake, na hiyo yote ni juu ya changamoto anazopitia kutokana na huu ugeni mpya ambao umefika hapa nyumbani. Lakini mama yake alikuwa hataki kabisa kumsikiliza, maana Monica ameyataka mwenyewe. Wakati akiwa anaongea, ghafla Bobo akatokea, na kumbe Bobo amelazimishwa na Sharon aweze kumtupia maneno mabovu dada yake. Basi bwana hapa akaanza kusema maneno ya kumkashifu dada yake, akimwambia kwamba yani wewe hukutakiwa kuwa hapa kabisa, yani ulitakiwa huwa umeshaolewa na kukaa kwenye nyumba ya mume wako. Monica akamjibu, kwa hiyo wewe kwa umri wako huo ndio ulikuwa unapaswa kuwa kwenye nyumba ya baba yako mpaka sasa hivi, na tena uko na mwanamke wako ambaye ni mjamzito. Bobo akaanza kurusha tena maneno akimwambia kwamba dada Monica, wewe kwa sasa una miaka 36 sasa, yani unajihangaisha sana kupambana na mdogo wako ambaye ana miaka 27 tu kweli, yani wewe ni kama vile mjakazi aliyezeeka. Yani Monica mwanzo wa movie mpaka sasa yeye ni mtu wa kupitia changamoto tu, na wakati huo bi mkubwa alikuwa akisikiliza tu yale maneno ambayo Bobo amekuwa akimtupia dada yake. Sasa Monica akamuuliza mama yake, mama, yani uongei chochote? Bi mkubwa akamuuliza Monica, unataka niseme nini? Yani haya yote umeyataka mwenyewe. Monica alimgeukia mdogo wake akamwambia, Bobo, yani baada ya kukupa pesa kwenda huko ukweni kutambulishwa ndo unaongea na mimi namna hii? Bobo akajibu, yani kwa sababu tu ya kinaira kako 200,000 ndo unataka kuniendesha endesha? Umenifanyia kipi zaidi ambacho wengine hawakufanyia wadogo zao? Una shida gani wewe? Sasa unaona hizo pesa ambazo unaziongelea ongelea, mimi nitapiga kazi na nitakulipa. Yani mpaka sasa hivi hata mimi mwenyewe Aiko bado nimekuwa nikijiuliza haya yote ambayo anapitia Monica hivi anafanyiwa na familia yake kabisa au ni watu baki tu? Mpaka sasa hivi sijapata jibu. Na kama ni familia yake ni kwa nini wanamfanyia hivi? Sasa kutokana na yale maneno ambayo Monica alikuwa akibishana na ndugu yake, alichoamua yeye akaona tu bora apaki nguo zake na kuondoka ili kwenda kuishi pale anapopajua yeye. Huwezi amini bwana, akapaki nguo zake pale, lakini huku moyoni mwake akiwa na majonzi sana. Sasa bi mkubwa alimfuata na kuanza kumtupia maneno ya kejeli, tena akimwambia kwamba yani wewe sasa hivi huna lolote, cheti huna, ndoa huna, mtoto huna, yani in short huna chochote. Mimi cha kukushauri tu, hebu angalia namna yote ya kubadili hizo tabia zako, kwa sababu tabia mbaya ni kama vile tairi lililopasuka. Monica akaongea akisema kwamba kwa hiyo baada ya yote hayo sasa hivi ndivyo mnavyoniona hivyo. Bi mkubwa akaanza kuongea, yani Monica unanipandishia sauti mimi? Monica akamwambia, kwa nini nikufokee mama? Kwanza nawezaje kufanya hivyo? Mama, unajua fika nilivyojitoa kwenye familia hii, yani hadi shule mwenyewe sikwenda ili Bobo na Chika waweze kumaliza shule, na wakati wadogo zangu wakiwa wamelala nilikuwa nikiamka asubuhi sana kwenda kuzunguka huko mitaani kwa ajili ya kutafuta riziki ili familia iweze kula. Bi mkubwa akamwambia Monica, kwani hilo ni kosa langu? Kwani hauoni aina ya familia ambayo umezaliwa? Monica akamwambia mama yake, naelewa fika kwamba mimi ndo mtu pekee nilitarajiwa kubeba mizigo yote ya familia, yani kama vile ndo hatima yangu, yani umenifanya nihisi kama vile wewe ndo ambaye unamiliki maisha yangu mama. Bi mkubwa naye akaanza mipasho yake sasa. Kama hujui bibi wewe, nikwambie kitu, mimi nimefanya zaidi nikiwa kwenye nyumba ya baba yangu. Wewe ni mtoto wa kwanza na ni jukumu lako kuhakikisha kwamba wadogo zako wote wapo safe. Sawa, mimi ni binti wa kwanza kuzaliwa, lakini sio kondoo wa kafara. Yaani Monica hajasahau kabisa kuhusu mambo ya Pasco. Hapo hapo akaanza kumkanyagia bi mkubwa. Mama, unajua fika kabisa kwamba nilikuwa nampenda sana Pasco, lakini pamoja na kujua yote hayo ukaamua Pasco awe na mdogo wangu wa kike, lakini kumbuka kwamba wewe ulinikataza asinioe, na yote ni kwa sababu eti alikuwa hana pesa, lakini kwa Chika umeruhusu awe na Pasco. Yaani haukufikiria kabisa mimi nitajisikiaje juu ya hilo swala. Yaani hapa Monica aliyatoa mambo yote ambayo yako moyoni mwake. Yaani aliongea vitu vingi sana, mpaka vile ambavyo wifi yake Sharon alivyokuwa akimfanyia, mdogo wake Bobo alivyokuwa anamjibisha mbele yake, na wakati huo bi mkubwa alikuwa yupo kimya tu bila kuongea chochote. Lakini mama aliendelea tu kutupa lawama kwa Monica akimwambia kwamba yaani wewe tangu umezaliwa ulikuwa na wivu hivyo hivyo, yaani unahisi kama vile dunia yote hii haiko na wewe, yaani unaigiza igiza kama vile una shida. Basi bwana, baada ya mabishano yote hayo, Monica alitoka moja kwa moja Akaenda mpaka kwa baba yake akamwaga mzee wake pale, na ndio hivyo tena, mzee wetu hana kauli yoyote ya kuongea. Alichofanya yeye ni kumtakia tu mema mwanaye huko aendapo, na watakuja kuonana tu baadaye. MONICA akaamua kusepa zake, lakini mzee akawa amekasirika sio kawaida. Basi bwana, usiku ule ule MONICA alipotoka pale nyumbani alienda moja kwa moja mpaka kwenye duka lake, akaingia mule ndani kwa ajili ya kuweza kupumzika, na hapa sasa ndio itakuwa sehemu yake rasmi ambayo atakuwa anaishi. Atakaa hapa mpaka pale atakapopata pesa kwenda kupangisha geto lake. Basi bwana, baada ya wiki kadhaa MONICA akiwa zake kazini, yule bosi wake aliweza kurudi kutoka Canada. Aisee, MONICA alifurahi sana kumuona kwa mara nyingine tena, na hata bosi wake pia aliona kabisa kwamba hajakosea kumwachia MONICA hili duka, maana kwa sasa limeendelea sio kawaida, yani duka limeshona tofauti na vile alivyoliacha. Sasa hapa madam alikuwa akimpa feedback MONICA na kumwambia kwamba alivyofika Canada mambo yake yalienda vizuri sana tu, na Mungu alikuwa akimuonekania kwenye kila alichokuwa anafanya. So amerudi hapa Nigeria na lengo lake kubwa ni kufungua kituo cha mambo ya fashion. Sasa MONICA alimuuliza bosi wake kwamba yuko kituo unataka kukifungulia wapi, hapa Nigeria au wapi? Lakini bosi wake akamwambia hapana, mpango wake yeye ni kukifungua iko kituo Canada, na anamtaka MONICA ndo aende akakisimamia iko kituo. Aisee, MONICA hajaamini kabisa kama hili zali limemwangukia yeye. Japokuwa tumefuatilia hii recap kwa majonzi sana mwanzo mpaka hapa tulipofika, lakini cha kushukuru Mungu ni kwamba MONICA anaenda kubadilisha maisha yake na nahisi hii itakuwa ina mwendelezo. Lakini pia kuna jambo kubwa sana la kujifunza humu ndani. Binafsi kuna vitu vingi sana ambavyo nimejifunza kupitia hii movie, lakini nikianza kuvisema hapa mtasema kwamba Aiko ana roho mbaya. Kwa hiyo uwanja ningependa nikuachie wewe uniambie umejifunza kitu gani kupitia hii movie. Lakini pia kama utakuwa na tangazo lako unaweza ukatucheki kwa hiyo namba ambayo inatokea huko upande wa kushoto chini. Na zaidi ya yote usisahau kulike, kushare, kusubscribe na kubonyeza hiyo alama ya kengele ili uwe mwanafamilia wa Mentalix Recaps. Ulikuwa na mimi mchizi wako Aiko, see you next time.